Yupi? Naona kuna mwanamke alichukua nyayo za miguu, anakulaani, anakulaani. Kabla hujaoa uliwahi kumpa msichana mimba ukakataa,
Kwa niliwahi kumpa msichana mimba, bali sikumkataa sababu nilimupa tayari wakati nilikuwa nina mke, ila nimeshamrudisha kwao tayari.
ukamkataa. Huyo binti, huyo mtoto, hiyo mimba mlifanyaje sasa?
Hiyo mimba niliishughulikia tu kama kawaida, nikamtosha hospital na kuna siku nilikwenda kwenda kumaliza hiyo shida, ila haikuwezekana sababu yeye alitaka nikae naye wakati mimi nina mke wangu wa ndoa yangu, ila haikuwezekana na ilikuwa kama inaleta migogoro fulani sababu alitaka awe kama mke wangu wa pili, ila haikuwezekana na hali ya kanisa tunalolitumikia ndani haikuwezekana, nikaachana naye.
Amekufanyia mabaya sana. Naona msichana ulimpa mimba, nikaona mgogoro huo. Naona alichukua nyayo na amekupeleka mahali, anafunga uchumi, anafunga mambo yako ya familia, anaharibu kabisa. Na kuna wakati alikuwa na hasira, anakutegeshea hata nisikuone, anasema heri hata nisimuone afe kwa ajali.
Hiyo haina uongo, hiyo ni kweli kabisa, hiyo ni kweli, ni kweli.
Kwa hiyo mimi nachoangalia, we ni mtumishi mzuri sana wa kanisa wa Mungu kabisa, kiasi kwamba ungekuwa ni mtu ambaye yani ungeweza kuanzisha kanisa, lakini kitu ambacho nakuja kuona tu dosari, mwanamke ambaye alikuwa amenung'unika sana, anakung'ang'ania sana. Na amekwenda sasa, amekasirika, amekulaani, ameenda kulaani upate shida. Sema kwa jina la Yesu,
Kwa jina la Yesu
ninakataa
ninakataa
uchawi
uchawi
niliotumiwa
niliyotumiwa
uharibu uchumi wangu na familia.
uharibu uchumi wangu na familia.
Kwa jina la Yesu na uondoa leo.
Kwa jina la Yesu nauondoa leo.
Nakomboa nyayo zangu za miguu,
Nakomboa nyayo zangu za miguu,
nakomboa jina langu kule kwa mganga.
nakomboa jina langu kule kwa mganga.
Kuanzia sasa
Kuanzia sasa
niko huru kwa jina la Yesu.
niko huru.